Sawa, bwana, tupo kwenye
Wewe chukua exclusive nakuja hapo.
Sawa. Sawa, bwana, tupo kwenye kasri la DC wa Instagram ambaye ni Mwijaku. Nadhani huyu ndio chawa wa kwanza kabisa Tanzania ambaye ameonyesha wazi mafanikio yake na mjengo kama huu unavyoona, na leo ndio umezinduliwa rasmi kabisa. Lakini pia leo ni siku ya birthday yake, inamaanisha kwamba siku yake ya kuzaliwa, DC wa Instagram akizindua mjengo wake. Bwana, ni aje bro?
Bwana safi kwema.
Shwari.
Bwana safi kabisa.
Naona mwamba leo chawa akaonyesha mafanikio yake bwana, hongereni sana.
Bwana, watoto wa mjini wanasema wanaita katoboa.
Mwamba kajipata.
Amejipata, amejipata, amejipata.
Labda wewe ni nani hapa kwa DC?
Mimi bwana ndo kakake mkubwa, naitwa Nuba, niko Morogoro. Ya wamezoea kuniita Don Nuba. Niko Morogoro. Kwa hiyo na mimi ndo plana, yani wa plana wa kila kitu kinachokiona kimetokea hapa. Design babu yeye mtu wa safari safari. Kwa hiyo mara nyingi mimi ndo nilikuwa nasimamia maengineer hapa.
Wewe ulikuwa unasimamia mjengo hapa.
Jengo. Kwa hiyo yeye mara nyingi hayupo, mambo ya safari safari na nini na nini.
Bwana,
Ya
mambo ya uchawa.
Uchawa wao vijana, si vijana wa mjini ndio shughuli zao hizo. Huo uchawa wao ndo unawafanya wapate riziki.
Ule uchawa ule.
Riziki ya ziada, kwa sababu kwa mshahara wa kawaida anaopata kazini kwake sidhani kama angeweza kushusha gorofa kama hiyo. Kajiongeza, na maana amejiongeza zaidi.
Mjengo wa maana huu.
Amejiongeza, amejiongeza. Sio mbaya.
Ulitegemea kuona mdogo wako anafika katika level kama hizi za kumiliki mjengo mkali kama huu?
Kwa yeye nafikiri kachelewa. Kwa yeye kachelewa kwa sababu ameanza kushika hela muda mrefu. Huyu kwenye game yuko zaidi ya miaka 10 nakumbuka. Yuko zaidi ya miaka 10 kama nakumbukumbu kipindi kile cha mahusiano nini. Yupo kwenye game miaka mingi. Mimi nahisi kwamba kachelewa, lakini na mwanzo mzuri, sio mwanzo mbaya. Bado ana nguvu, bado ana uwezo wa kufanya zaidi hapa alipofanya. Tumuombe Mwenyezi Mungu tuampe afya njema, aongeze miaka ijayo tena, na hakika atazidi kuwashangaza wenzake, atawafundisha wenzie.
Washangaza wenzake wakina nani hao na?
Hao ambao wanashindana nao huko, nafikiri atawashangaza zaidi. Ya, kwa sababu wengi naona watoto wa Dar es Salaam wengi huwa wana fake fake maisha.
Yaani hawa wasanii hawa na watu machawa machawa.
Wengi wana fake fake maisha, lakini nafikiri yeye ataonyesha, kaonyesha mfano, kaonyesha njia.
Wengi hawaamini kwamba huu ndio mjengo wake bwana. Wanasema jamaa kama jamaa kapangishwa hapa ila tu anaupromote mjengo.
Waamini hivyo, waamini hivyo, hapa ni kwake na ataendelea kuwepo hapa mpaka hapo baadaye labda atakapoamua labda kuanzisha tena project mpya. Kwa sababu Mwijaku kazi yake ni project, kila mwaka ni project. Hii project yake karibu ya 7 hii, ana nyumba kama 6 hivi mkoani huko. Yuko vizuri.
Na nyumba 6 mkoani.
Mkoani huko. Sasa kaamua sasa vunje ukimya dada, sio mbaya. Yuko vizuri.
Alizungumza kwamba mjengo umegharimu takriban bilioni 1.3, lakini bado kuna watu ambao wanapinga kwamba Mwijaku hana hizo pesa bilioni 1.3 za kumiliki mjengo kama huu.
Nafikiri nyinyi wenyewe mmeingia ndani mmeona thamani alizoweka kwenye nyumba hiyo, kuanzia milango, madirisha. Wewe mwenyewe umeona ule mlango wake tu mmoja tu labda ni IST. Nafikiri umeona si umeona mlango wake wa mbele, si IST ile pale mbele.
Mlango moja?
Kwa hiyo nyinyi wenyewe mmeona, maki msije watu wakawa wanauliza juu kwa juu wakati nyinyi wenyewe mmeingia ndani, nafikiri mmepiga video. Ule mlango, oya, ule mlango mmoja una cost ya IST ngapi? Ule mlango wa mbele ule.
Kwa sababu ndani kuna chuma, kuna chuma afu kuna mbao, mninga.
Mlango moja huu.
Ule mlango wa mbele ule mkubwa ambao unatumia fingerprint. Mimi kuna kipindi nilinasa kule. Kwa hiyo bwana, thamani ya hivyo vitu vilivyofungwa ndio vilivyopandisha thamani ya hiyo nyumba.
Kwa hiyo mlango moja IST 2.
Na mimi kweli niona receipt ya mlango. Ya, iko vizuri. Kwa sababu ule mlango kama unakumbuka China katoka juzi. Sasa jiulize ule mlango umekuja kwa ndege.
Mlango wa nyumba tu uko ndani.
Kaja nao kwa ndege milango 6. Sasa jiulize kilo hizo kwenye ndege unalipa shilingi ngapi? Kwa sababu angesema asubiri ile milango aisafirishe kwa maji, ina maana ingefika mpaka mwezi wa pili au wa tatu. Sasa ile milango ikasafirisha kwa ndege alivyorudi kutoka China last 2 weeks ago. Sasa jiulize ile milango ina kilo ngapi na atalipia shilingi nauli yenyewe tu mtaji. Ya, kwa hiyo amejipinda kwa kweli.
Kwa hiyo ni dhahiri kabisa kwamba mjengo umegharimu bilioni 1.3.
Bilioni 1.3 kweli hapo imelala. Ila asiwatishe vijana wenzake, waendelee kuambiwa watafute hela. Asiwatishe vijana wengine, vijana wenzake waambiwe watafute hela. Ya, watafute hela kwa kweli.
Uchawa unalipa bro.
Naona unalipa.
Kama una kipaji cha kama una nini, una haya. Maana jamangu naye kada haya hana ndugu yangu. Wewe umeona?
Wazee wa kuvua nguo
Anajilipua nguo nini? Yaani kama fuse kidogo imepungua kile imelegea hivi.
Yani kama plug moja haichomi.
Kama plug moja haichomi unaweza kujitoa mwanga baba anapiga hela.
Sawa sawa.
Yaani inabidi kidogo jitoe akili kidogo.
Na muda mwamba huwa anabaki na taulo peke yake. Wewe kama kaka huwa unaonaje mdogo wako anabaki na taulo peke yake, nini tumbo wazi, kitovu inaonekana, kifua wazi?
Bwana, cha kufanya hakuna sasa, ndio unamwangalia. Utafanya nini? Ndio sometimes bwana muona zima data, shughuli inaendelea. Kesho uone.
Ameweka swimming juu, anasema kwamba yeye hajapenda kabisa kuweka swimming chini, mambo ya kuhofia watoto madhara nini, ameweka swimming juu kabisa kule.
Nafikiri alitoa maelezo yake kwamba anataka uzee wake akiwa anakaa juu kule anapunga upepo huku anaogelea. Nafikiri alisema, alizungumza awali kwamba anataka swimming pool yake iwe juu, iwe tofauti kidogo. Iwe tofauti na watu wengine, sababu always watu wanaweka swimming pool chini na wanakuwa watoto wanakuwa in danger. Huyu naye ni mdogo wake naye Mwijaku huyu.
Nilishaongea naye aje tupige naye story hapa. Diamond nadhani miaka miwili imepita alishawahi kuweka wazi kwamba ana nyumba 120 Tanzania.
Nisikize, atuonyeshe kama si usiongee vitu una evidence, atuonyeshe hizi hapa nyumba. Kwa sababu mimi naweza kusema nina nyumba 3000. Sitaamini. Sasa hivi serikali ikitokea, serikali ikasema tunaomba wanaomiliki gorofa waje Ikulu, tunaona nao. Yeye ataenda aende? Hawezi kwenda kwa sababu amiliki gorofa. Ataenda Ghalib, JSM, Mo Dewji, Try Again, Mwijaku, ndio tutakaotoka kwenda kuzungumza. Na sasa naambieni mnacheka. Mimi namiliki gorofa.
Wenye gorofa watoke.
Natoka. Wana nyumba za chini tokeni, watatoka.
Maybe umekuwa karibu na Harmonize na King Kiba. King Kiba hajadeserve
No, King Kiba sasa yupo Arusha. Yuko mbugani mapumzikoni. Nikasema siwezi kumuondolea raha ya mapumziko. Mapumziko ana raha yake, na unajua ndugu yangu yupo kwenye dimbu la mapenzi jipya. Kwa hiyo siwezi kumsumbua, nimwache ipo mbugani. Lakini Harmonize nilimwambia ndugu yangu kwa heshima na taadhima, wewe ni rafiki yangu, nataka uwe mgeni rasmi. Akaniambia why not my brother? Wewe ni ndugu yangu na rafiki yangu, I have to be there. And this is only family, watu wangu wa karibu. Yani no, yes, only 50 people. Umeona hata mchana hapa ni watu wa karibu wa Ahlal Baiti. Naposema watu wa Ahlal Baiti, yani mtu ambaye ninamwamini anakuja hapa hawezi kuwa na mkosi. Sio mtu mwingine anakuja hapa uingie kwenye nyumba yako. Watu wanakuja ni watu wa Ahlal Baiti, washikaji zangu ambao shida yangu shida yao, shida yao shida yangu, ndio hao wanakuja hapa.
Baba Levo vipi? Ni Halal Bait naye?
Nimemwalika yule kuja kujifunza. Nimemwalika kuja kujifunza kwa sababu najua changamoto anazopitia. Yule ndo mtu wa kwanza anayenishangaza, anafanya marekebisho kwenye apartment, kwenye nyumba ya kupanga. Mpaka sikio nilicheka. Wewe mnakaa, ukifungua geti lake pale wanakaa nyumba watu 160. Ile apartment watu 160, hakuna privacy. Alafu wewe unakwenda kufanya marekebisho kwenye nyumba ya kupanga. Nilimuona hopeless. Kwa nini nilimuona hopeless? Kwa sababu kesho kesho kuta mwenye nyumba yule anaweza akamka akasema leo sitaki wapangaji wote mnaondoka. Utachomoa vitu ulivyofanya, utaviacha. Kwa hiyo hopeless. Mimi sasa hivi hapa naweza nikafanya marekebisho ya aina yoyote. I deserve it.
Baba Levo ametoa neno gani?
Kwanza ninaposema expensive life, huwa nimekuwa nikiongea sana this is expensive life. Watu wakawajaba neno, mimi siwezi kutoa neno tu mdomoni. This is expensive life. Maisha ghali. Nyinyi leo hapa mmepata nafasi ya kuingia, lakini baada ya hapa mtu kuingia ni shida. Hii ni sawa sana Ikulu. Kuja kupata mwaliko wa kuingia hapa. Nauliza Taarabu Pemba tena.
Hapo umesema kwamba umemwalika mshikaji wako Baba Levo kwa ajili ya kujifunza. Ni kujifunza tu ama pia apeleke salamu kwamba haya ndio maisha ya Mwijaku?
Umeongea vizuri. Nampiga bakora. Sio tu peleka salamu. Yaani nampiga bakora. Nazidi kumwacha mbali. Yaani namuonyesha nazidi kumpiga gap la maisha. Mimi na yeye ni mbingu na ardhi. Maisha yangu yapo juu sana. Mimi nashindana na bosi wake ambaye anamlipa yeye mshahara, mimi ndo nashindana naye sasa hivi. Kwa sababu bosi wake anapambana kulipa mshahara, mimi nina watu hapa wanakuja kazi kufanya usafi, kampuni zinakuja kufanya usafi hapa kwenye gorofa. Bosi wake hana gorofa, mimi nina gorofa. Kwa hiyo by the way, namuonyesha kuwa mimi anatakiwa aniheshimu kama anavyomheshimu Mwambino. Kama Mwambino ananiheshimu kwa hichi nilichokifanya, why not him?
Unafuatilia PTVTanzania